Aje pale, you already know Motown Sanya. Bwana, tupo zetu Kahama Wasafi TV, tumeshatimba hapa kwa ajili ya kitu kikubwa sana ambacho anakifanya msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz, kinakufanya burudani ambayo watu wa Kahama watu kawa waisahau. Ukitaka kutoka sehemu yoyote, mkoa wowote, unatoka Dar, unatoka wapi, ni lazima upitie hapa. Hiki kituo yani lazima upite ndo uingie Kahama mjini. Kinajulikana kama Phantom, na hapa mimi niko Phantom. Nimekuja kupiga story na washikaji. Diamond Platnumz Eid Mosi anakiwasha pale uwanja wa Taifa wa Kahama.
Tunamsubiria kwa hamu yeye akaribie tu, yani wana tumemgojea sana yani.
Diamond mnyama mkali Simba.
Kaza kaka udogo. Angeka hata 20 babu watu kibao.
Angeka hata 30 au 20, yani wanamkubali sana jamaa toka long time ago, yani ndo anataka kuingia sasa hivi by the way.
Hilo tena lazima.
Tunatamani sana uwanja wa Taifa upanue yani.
Uwanja upanuke.
Yani upanuke kabisa yani, wapanue kabisa yani.
Nihadithie kwamba nilimuona Diamond
aimbe yani vya kutosha.
Na kama laki nzima hii kwa ajili ya burudani tu.
Hiyo umeiandaa kwa ajili ya kumcheki.
Yani hiyo ni kwa ajili ya kumcheki tu yani. Yani niko vizuri yani. Yani issue hainipiti yani.
Hii hapa nishaiandaa kwa ajili yake yule jamaa.
Mosi. Unaangalia Diamond.
Tunamkubali miaka 100.
Unamkubali sana eh? Kitu gani ambacho kinakufanya umkubali Diamond Platnumz?
Si uwezo wake hata wewe unaujua. Uwezo wake alionao ni wa kipekee.
Kwa Diamond unamuelewa?
Yani namuelewa sana, afu Mnyamwezi mwenyewe akija hapa lazima aje vae hapa.
Ndio. Sawa. Yeah, aminie tu kwamba yani watu wapo au sio? Watu wanamkubali kinoma noma yani. Hiyo siku yenyewe patakuwa patoshi.
Unakumbuka show yake ya mwisho labda kufanya hapa kama?
Atajua mwenyewe ila tunamuomba afike.
Au sio? Hatutaki kujua alifanya au
hatutaki kujua, tunataka tuone uso wake tu.
Kwanza mpaka mimi saizi hapa sijaamini kama anakuja kweli. Anakuja kweli?
Hivi uamini bado?
Yaani mpaka hapo sijaamini.
Sasa atakuja nani kama sio yeye?
Na kama anakuja fresh sisi tumsubiri kwa awamu hapo.
Mwamba anakuja mwenyewe na anafanya show yeye peke yake, msanii mmoja kwenye mic. Hiyo vipi?
Hiyo inakuwa bomba kwa sababu si wenyewe kwanza tumemmizi sana msela. Tunataka tumuone kwanza kwa sababu kwanza yani kipindi cha Mbagala mpaka leo. Nataka tujue nini anacho hapo mwanao.